Wa Ruto na kanisa. Naibu rais huyo, usiondoke. Lakini kwa sasa waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema kwamba wizara ya elimu haijafahamishwa kuhusu mgomo wowote kutoka kwa wahadhiri wa vyuo vikuu ama hata lalama zao. Magoha badala yake amesema kwamba suala lolote la mgomo huo litashughulikiwa na serikali ijayo. Ikumbukwe kwamba wahadhiri wa vyuo vikuu kote nchini wametishia kugoma iwapo serikali haitalipa mishahara yao kikamilifu na kushughulikia malalamishi yao. Ripota wetu wa masuala ya elimu Rukia Bule anatupa mengi.
Jumatano wiki hii, wahadhiri wa vyuo vikuu walitishia kugoma, wakishutumu usimamizi wa vyuo kwa kukosa kuheshimu makubaliano yao ya awali baada ya kuzuka kwa ugonjwa wa korona. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kuwa malalamishi yoyote kuhusu mgomo huo yatashughulikiwa na serikali ijayo ya William Ruto, kwani kipindi cha kuhudumu kwa serikali ya Jubilee kinaenda kukamilika na serikali ijayo inastahili kuchukua usukani siku 3 zijazo, na kuongeza kuwa wahadhiri wanastahili kufuata njia zinazostahili kabla ya kuandaa mgomo huo.
I don't remember, as the sitting minister, even though I have just a few days left, I don't remember getting a strike notice from any university. So don't take my time discussing rumors. Discuss real issues. If a strike is not protected, then you know what happens.
Wahadhiri kutoka vyuo vikuu tofauti aidha wanataka serikali mpya kuongeza ufadhili na kuokoa vyuo vikuu vya umma, kwani vimekuwa na wakati mgumu baada ya kuzuka kwa msambao wa ugonjwa wa korona uliofanya mishahara yao kupunguzwa kwa karibu 50%.
There are issues of disputes as far as anything is concerned. There are ways and means of doing even what you have just said. Are we together? You don't just wake up and say we are going to go on strike on Monday. You must, if that strike is to be protected, you have to give notice.
Akizindua madarasa ya CBC katika shule ya upili ya Bukembe katika eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, Magoha amesema anatarajia serikali ijayo haitabadili mfumo wa elimu wa CBC, huku akikanusha madai ya baadhi ya wazazi ambao wamekuwa wakielezea hofu kwamba watoto wao wanajiunga na shule ya upili watakabiliwa na wakati mgumu.
If you want to come and continue drinking your mother's milk, I've said that many times, then you can ask, you can keep your child in the nearest day secondary school near your home. Now, once the new government comes, it may be in its wisdom to tweak and do certain things. That's not now my business. Are we together?
Magoha aidha amekanusha madai kuwa anatafuta kazi katika serikali ijayo, lakini akaongeza kuwa yuko tayari kuendelea kuwahudumia Wakenya iwapo Rais mteule William Ruto atampa nafasi hiyo. Rukia Bule, NTV.